الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi juu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye binicmatihi tatimu salihat. Na mshukuru Sheikh Muhammad pamoja na mzee wetu Babu Ali ambaye kwamba wanafanya haraka kama hii na juhudi kama hii ambaye kwamba ya kukusanya vijana na kuwapatia faida. Wallahi ni kitu ya kushukuriwa sana, kwa sababu ikikuwa ni msikiti yote iko katika hali kama hii, ingekuwa hakuna kijana ambaye kwamba anapotea au kijana ambaye kwamba anatembea na rafiki mbaya. Lakini maal asaf ni msikiti ambaye kwamba leo hii msikiti moja inakusanya vijana na wapatia nasiha, ni kitu kushukuriwa sana, na tunamshukuru Sheikh pamoja na Babu Ali kwa juhudi ambaye kwamba wanafanya. Nasiha ambayo kwamba Sheikh ametoa ni nasiha juu ya vijana, na nasiha ambayo kwamba vijana takana muichukulie kwa manani sana. Na nasiha ambayo kwamba mimi nataka kutoa ni nasiha juu ya wazee, watu ambao kwamba wako nyuma ya kamera wanatusikiza, kwa sababu nasiha ambayo kwamba vijana wamepewa ni tosha. Siwezi ongeza nasiha nyingine ikakuwa hakuna kitu ambayo tumefanya. Ile kidogo ambayo Sheikh amewapea amana, ifanyeni kazi na mtaona khairi yake. Nasiha ya wazee au mababa ambaye kwamba wako nyumbani au wamama ambaye wako nyumbani, hakika wanahitaji nasiha, kwa sababu nukta ya kwanza, mtoto ni neema au ni hadiyatu min Allah. Mtoto ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au ni neema kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa kuwa kuna watu ambaye kwamba wako katika ndoa miaka 10 hawana watoto, wako wengine wako miaka 5 katika ndoa hawana watoto, lakini mimi na wewe tumepatiwa watoto ni neema na hadia kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anatuambia la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kila tukirudisha shukrani kwa al-mun'im ambaye kama Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tuzidishie ile neema. Na kila tukisahau ile neema na ile hadia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ile hadia kutoka katika mkono wetu ni sahali sana. Kadhalika baba na mama wanatakana kila wakati wakumbuke kuwa huyu mtoto ni neema na ni fadla Allah subhanahu wa ta'ala amenipea, na Allah ananiangalia nitafanya nini hiyo mtoto. Basi lazima ni neema, na ile neema inaweza geuka ikakuwa ni neema, ikakuwa ni mateso, vile namna watoto wa leo wamekuwa au baadhi ya watoto wa leo wamekuwa, kwa sababu wakati mzazi ameshindwa kumshukuru Allah na hakutia juhudi juu ya mtoto wake, ikabadilika story, ikakuwa mtoto ni adhabu badala ya kuwa ni neema na hadia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasiha ya pili juu ya mzazi, mtoto ni masulia. Mtoto ni masulia, ni masulia mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima uangalie ile mtoto wako, lazima uangalie ile masulia ambayo kama Allah subhanahu wa ta'ala amekupea. Ni masulia ambayo kama Allah atakuja kukuuliza siku ya Kiyama. Allah anatuambia ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah anatuambia nyinyi mliamini Allah subhanahu wa ta'ala, okoeni nafsi zenu juu ya moto wa Jahannam, okoeni nafsi zenu na nafsi watoto wenu na wake zenu kutokana na moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Hapa tunaelewa nini? Kuna taujihi ambayo kama inatakana, kuna masulia ambaye baba anachukua, huyo ni mtoto ni wangu mimi, lazima nimpeleke msikitini, lazima asali, lazima asome Qur'an, kwa sababu ni masulia wako. Na namna utatimiza masulia, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhurumia, la shaka utahurumia na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu anatuambia radhiyallahu anhuma, anasema kuwa nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja anasema, kullukum yaqul kullukum mas'ul wa kullukum mas'ul an ra'iyati, nyinyi wote ni wachunga na kila mtu ataulizwa juu ya uchunga wake. Yani kila mtu kuna kitu masulia juu ya mambo fulani, na kila ambaye kama Allah amekupea atakuja kukuuliza juu yake. Watoto ni masulia.
Allah atakuja kukuuliza yule ambaye amepotea na huyo ambaye kama amekuwa mzuri, wote wewe ndio utakuja kuuliza mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile masulia uchukulie kwa manani, kuwa uiweke katika utunze, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuuliza unajua nini utamjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wakati mmoja Ibn Umar anasema, adib ibnaka fa innahu mas'ulun anka fa innahu mas'ulun anhu fa innaka mas'ulun an. Mpatie mtoto wako adabu, mpatie mtoto wako akhlaqi mzuri, hakika wewe ndio mas'ul ya mtoto wako. Kisha akasema fa idha adabtahu fa innahu mas'ulun anka, na yeye atakuwa mas'ul juu ya kukutii mtoto wako. Sasa ushampatia adabu, ushampatia akhlaqi mzuri. Mtoto wa leo utasikia mtoto anamrudisha maneno kwa babake. Baba anamwambia fanya kadha, mtoto ni mkali, anarudisha maneno kwa babake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu baba wakati wa kuanza hakuangalia namna atamlea mtoto wake. Wakati mtoto ashakuwa, ndio sasa baba anataka kuongea na mtoto wake. Haiwezekani. Mtoto wakati mdogo anza kuongea naye, anza kuwa rafiki naye, anza kumuongelesha, mtoto atakusikia la shaka. Lakini mtoto amefika miaka 20, hapo ndio unakumbuka kuwa wewe leo ndio umekuwa baba. Ile mtoto kukusikiza itakuwa ngumu. Anza kuwa rafiki na mtoto wako, anza kutembea na mtoto wako, anza kumwambia, hapa mtoto atakusikiza na atakwambia, na uanze kumlea kwa tabia ya Kiislamu ambaye kama ni mzuri. Ingine ambaye kama ni masuhulia juu ya wazazi, lazima mzazi akuwe ni qudwa juu ya mtoto wake, mfano au picha mzuri. Wakati mzazi anakuwa ni picha mzuri kwa mtoto wake, mtoto atamtii mzazi wake. Lakini wakati baba leo si picha yake si mzuri kwa mtoto wake, bal baba ni mtu wa kula miraa au anavuta sigara, yani hana picha mzuri kwa mtoto wake. Wewe kesho unataka nini mtoto akuwe? Wakati baba wewe hauko mfano mzuri kwa mtoto wako, hauko picha mzuri kwa yule mtoto, lazima patikane qudwa, mtoto ili akuiga, akufanane, akuangalie. Unasali nyumbani, unasali qiyam ndani nyumba, unasali sunna ndani nyumba, unasoma Qur'an, wewe ni mtu mzuri. Ile mtoto anaangalia babake namna anakaa, kisha atamtii babake kwenye ibada ambayo baba anafanya. Lakini wakati baba mwenyewe ni mbaya mbaya mbaya, unataka kuwa mtoto wako akuwe namna gani? Liadhalika tunaongea na wazazi, tunaongea na walimu, wakuwe ni mtu ambaye kama ni picha yake ni mzuri juu ya mtoto, kwa sababu kila kitu ambaye kama sisi walimu tunafanya na wazazi wanafanya, mara nyingi mtoto achukulia kuwa ni dini. Na ukaambia kwa nini unafanya, akwambia kuwa babangu anafanya. Na kisa juu ya hiyo ni mengi. Siku moja nampata mtoto kijana yuakunja karatasi, yuatengeza karatasi kama sigara, kisha yuweka katika mdomo yake. Namuuliza unafanya nini? Anaambia ustadh, nimemwona babangu anafanya hivi. Angalia, nimemwona babangu yuafanya hivi, yuingiza katika mdomo na kutoa, kusema kuwa babangu yuatenda hivi. Ashachukua picha kwa ile sigara baba anafuta ni dini. Alikuwa baba hajamwambia, lakini kuna ile kudwa, kuna ile picha mtoto anachukua. Unaona wakati mwingine wasichana anakuja madrasa au shuleni, mtoto amejipaka kitu katika mdomo. Ameipata wapi? Ameona mamake anafanya, naye anafanya. Sasa kuna vitu nyingine mzazi wakati anafanya anatakana ajifiche, asionyeshe wala mtoto wake. Kwa sababu kila kitu ambacho kama tunafanya mtoto uchukule hii ni dini, naye akafanya, akaiga juu ya wazazi wake. Na kumchunga ile mtoto wako. Wewe mambo ambayo kama unafanya ni wako, jaribu kuificha ili mtoto asiangalie. Wakati wewe umekaa mbele ya mtoto wako, unaingia katika Facebook, unaingia katika sehemu yoyote ambayo kama unaingia na mtoto anakutazama, nini unatazama? Mtoto anaangalia, anaona kuwa na mimi lazima nitazame kitu ambacho kwamba babangu anatazama. Lidhalika tunaongea na wazazi, ile mzazi akili yake afungue, angalie, aseme kuwa huyo mtoto ni masuhulia juu yangu, lazima mimi nimwangalie. Na ile kudwa na kujifananisha, hajifananishi kwa mzazi kwa picha mzuri. Wakati moja kulikuwa na wanafunzi darasani, kila nikiingia darasani nampata mwanafunzi yalala, yasinzia. Siku ya kwanza, Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tatu nikamwita, nikaingia katika afisi. Mwanafunzi ni msichana. Nikamuuliza, baba, kuna nini? Uko na shida gani wewe? Akaniambia kuwa niko na maneno nataka nikwambie, lakini maneno ambayo kama nitakwambia ni siri kati ya mimi na wewe. Nikamwambia naam, tamam. Akaniambia mimi usiku hulala saa 8 usiku au saa 7. Nikamwambia ni mwanafunzi, saa 7 usiku unafanya nini? Saa 8 usiku unafanya, unakesha na nini? Anaambia kuwa mimi wakati mamangu ako na mimi katika nyumbani, mama akimaliza kuangalia simu yake, akatazama simu yake, akatumia simu yake, huweka simu yake katika chaja. Mara nyingi sisi huchaji simu katika usiku. Anaweka simu yake katika chaja, anawacha. Kisha mama analala saa 5, saa 4:30. Huyo mtoto msichana anahakikisha huyo mama amelala, ameingia katika usingizi mzuri, yuamka, yuachukua simu, yuingia katika Facebook. Yuakaa katika alamu shabaka, yuakaa katika dunia mpaka saa 8 usiku. Mpaka saa 8 usiku. Kisha saa 8 usiku yatoka katika Facebook, yuarudisha simu katika chaja, anaenda analala. Mzazi ana habari. Mzazi anaona msichana wake mzuri, miaka 14, 15, msichana mzuri, hana shida msichana wangu, anahifadhi Qur'an. Nikampata simu yangu, nikamwambia chukua simu yangu, ingia hiyo Facebook na jina yako. Akaingia Facebook na jina yake, ikatoka jina lake. Na nikaona rafiki zake, nikaona picha yake. Mzazi hana habari. Okay. Nishajua shida. Huyu mtoto wangu ako na shida. Na shida imeletwa na nini? Ile usingizi katika darasani. Naongea na mwalimu. Huyo mwalimu ambaye kwamba angemwona mtoto, angaza kumchapa, kumtandika, kumkazia, angetoa hiyo siri? Hangetoa hiyo siri. Lakini wakati ameniona mimi ni kama baba na nimemwamini na ameniamini, akaniambia ile siri. Na hivyo ndio namna nitaka na mzazi pamoja na mwalimu. Nikamwita mama, nikamwambia unamjua mtoto wako Sumaya? Akaniambia naam, namjua. Nikamwambia vipi mtoto wako? Akasifia mtoto wake sana, akasema Sumaya ni mtoto mzuri, jua watoto wangu niko na watoto watano, msichana ambaye ananitii ni Sumaya, au mathalan Sumaya au Halima, jina mtoto mathalan, mtoto wangu huyu ananitii, kama anaitwa Sumaya, kama anaitwa Khadija, jina msichana. Kisha mzazi huyo nikamwambia kuwa huyu, unajua mtoto wako miaka 13, 14 ako na Facebook? Akasema mtoto wangu hana Facebook, hana kitu yoyote. Nikamwambia kuna hakika 100% hana Facebook. Mama ana hapa hana Facebook mtoto wangu, wala haingii katika, hana simu. Na nyumba nyingi iko hivyo, watoto wengi wanakesha usiku na wazazi hawana habari. Nikampatia, nikatoa ile jina ya mtoto nipate Facebook, nikaingia Facebook na jina lake, nikamwonyesha picha mtoto wake, msichana wake. Mama alishangaa, hakuamini. Nikamwambia wewe ni masuhulia juu ya mtoto wako amama Allah. Wewe ndio utakuja kuulizwa mtoto wako namna umemlea. Leo watoto wetu wanalewa na dunia nyingine, wako ndani ya nyumba, ako Canada, ako Amerika, ako Australia, ako dunia nyingine. Na wewe unasema nini? Ah, mtoto wangu ako room baba, ako kwa room, ako nyumbani, ha, lakini mtoto ako dunia nyingine. Idhan mzazi na walimu lazima kuwa makini juu ya kuwalea watoto, na namna kila ukiona shida kwa mtoto, anza kufanya mtabaa, fata mtoto, anza kumuomba, anza kukaa naye mpaka mtoto aseme shida na tuanze kutatua zile shida. Lakini inahitajika tawfiq juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha katika Qur'an, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Usiku na mchana tunaomba juu ya watoto wetu, Mwenyezi afanye qurratu ayn juu ya wake zetu, Mwenyezi Mungu naye atatia tawfik. La shak mzazi asilee kwa sababu niko na nguvu. La quwwata laka wala hawla laka, huna quwwa wala huna hila. Quwwa na uwezo inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wewe ni kutia tawfik na kumwomba Allah, ewe Allah nijalie. Kuna kisa moja nimesoma katika vitabu ya tarbia. Kulikuwa na mzee mmoja amefika umri miaka 50 au 60. Alioa kwa kuchelewa. Alioa miaka 45, amechelewa. Mzee Mwenyezi Mungu akamjalia akapatiwa vijana wawili. Vijana wamefika miaka 10 na mzee umri wake amefika miaka ngapi? 55, 60. Ni umri ambaye kwamba ni ngumu mzee kulea. Kwa sababu mtoto wakati akiruka anataka na mtu ambaye anaruka nyuma yake. Mzee wale watoto wake madrasa wao ni number 1. Shuleni wako number 1. Na mzee miaka yake ni 60. Siku moja wale wazazi wakaitwa miti. Wazazi wakakuja katika shuleni na madrasa. Mzee miaka 60 na mtoto miaka 10, 12. Na mtoto katika discipline na kusoma kwake yeye kila sehemu ni number 1. Wale walimu wakashangaa. Akaambia kuwa umri yako si umri ya kulea. Wewe umetoka katika umri ya kulea. Umri ya kulea ni miaka 30, 40. Hapo mtoto na wewe unaweza cheza na mtoto wako na ukamlea. Lakini umri ya 60 ni umri ambaye mtu anaelekea mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale walimu wakashangaa sana juu ya baba ambaye miaka 60 na watoto wake katika discipline number 1, katika kusoma ni number 1. Akaulizwa mzee, akaambia mzee, imekuwaje leo watoto wako katika masomo ni wazuri, katika tabia mzuri ni wazuri, katika kuja madrasa ni wazuri, ni watoto discipline yao ni hali ya juu? Mzee alitoa siri moja, na hiyo siri tunawapatia wazazi wote. Mzee akasema hakuna usiku ila nasimama, kila nikisimama namwambia Allah, ya Rab kad raqa adhami, hakika mili yangu imekuwa laini, nimezeka ya Rab, na niko na watoto, ya Rabbi a'innihim ala ta'dhibihim, ewe Allah nisaidie juu ya kuwalea hawa watoto wangu. Ewe Allah, hakuna usiku ila namwomba Allah anisaidie juu ya kuwalea hawa watoto, na Allah subhanahu wa ta'ala aanani ala tarbiyati, na Allah subhanahu wa ta'ala akanisaidia juu ya kuwalea hawa watoto.
Takbir.
Allahu akbar. Idhan mzazi unalea mtoto, usidai kwa huko na uwezo, huna uwezo kumlea. Kwa sababu mtaa ambaye kwamba tuko ndani yake ni mtaa ambaye kwamba imeuza. Wewe jisaidie na Allah. Ya Rab, ya Rab, mtoto wangu ametoka shule, ameenda shuleni, hakuna mtu ambaye anamwangalia. Ya Rab, ya Rab ihrasum, ya Rab ihfadhhum, ya Rab kadha. Mwambie Allah, tawakkal ala Allah juu, egemea Allah juu ya watoto wako, hawahifadhi. Allah atawahifadhi. Lakini wakati wewe ni mzee diktator, huongee na watoto wako, wala hukae na watoto wako, wala huwaombee dua. Mara nyingine ulama wanasema wakati mwingine mtoto asikie ile dua mzazi anamwombea, inakuwa ni salaha yake. Idhan kitu ya pili tujisaidie ni kuombea dua watoto wetu, na namna tunaombea dua kuliko kuwa laani, tuombee dua, Allah subhanahu wa ta'ala atawatengeza. Kitu ya tatu ambaye kama mzazi anataka, ya tano mzazi anataka na kuwe naye asalah. Mzazi hakuwe ni mtu mzuri yeye mwenyewe. Salah ni nini? Ni mtu kuwa mzuri yeye. In kunta salihan tasluh an tasluha ghairak, wewe ni mzuri unaweza kuwa ukamlea mwingine. Asalihu yasluh. Asante. Yule mtu mema au mtu mzuri anaweza lea mtu, lakini wakati wewe baba umeoza utalea mtu aina gani? Idhan lidhalika, kitu gani inahitajika? Wewe kuwa mzuri katika safu ya kwanza katika sala. Wewe unasoma Qur'an, wewe unaonekana sifa mzuri, unaonekana picha mzuri na mtoto wako, wewe ni salih, utamlea mtoto. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Kahf anasema nini? Wa kana abuhuma salihan, wazazi wao walikuwa watu wazuri, ndio watoto wakakuwa wazuri. Ulama wanasema walikuwa ni jaddul ashir, babu ya 10 alikuwa mzuri, wale kizazi ikakuwa mzuri. Idhan uzuri wako ile mtoto atakuwa ni mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati wewe ni muhuni, wakati wewe ni mvuta bangi, wakati wewe ni mbaya, kisha unataka kuwa mtoto wako akuwe malaika, atakuwa malaika? Itawezekana mtoto akakuwa malaika, akakuwa hafidh al-Quran, akaingia kibla anasalisha, babake ni muhuni? Nzito. Idhan anta usluh nafsak, wewe kuwa mzuri katika nafsi yako, Allah subhanahu wa ta'ala sayuinuk ala islahi auladi, Atakusaidia juu ya kulea wale watoto wako. Wewe khamsa salawat, mtoto anakuona anaingia naye msikitini. Unamwona kitu mbaya juu ya mtoto wako, unapatia nasiha, kwa sababu wewe mwenyewe tutiu rabbak, unamtii Allah na mtoto anakuangalia, hakikatan babangu anamtii Allah. Wakati mwingine wanasema ulama tarbia, toka na mtoto wako, patia pesa, mwambie toa sadaka, patie, toa sadaka, msaidie huyu, peleka chakula kwa huyu, ili mpate mweke mtoto busy na mfundishe kuwa kuna kitu inaitwa makarimul akhlaq, kuna tabia mzuri ya Kiislamu, fundisha mtoto. Kana mtoto wako, mwambie baba, nisome sura fulani, akusomea mtoto na wewe unafurahi, unampatia zawadi, ile unamwonyesha kuwa hii kitu anafanya unapenda. Lakini wakati mtoto anaingia msikitini, baba akapatikana msikitini, anapata baba ya Ammar na Uthman na Muhammad wako msikitini, lakini baba ya Yunus na Muhammad hawapatikani msikitini. Ile mtoto atahisi vipi? Kuna upungufu katika nyumba yake, kuna upungufu katika nyumbani. Babangu si mtu anaingia msikitini, babangu si mtu ananisupport juu ya kusoma Qur'an, babangu, mambo kama hiyo. Lidhalika lazima baba wewe ukuwe ni mtu saleh. Kwa kumalizia kisa ya Umar, wakati moja Umar alikuja na mzee mmoja, ame Umar, ewe Umar, hakika huyu mtoto wangu mimi hanitii, si mtoto mzuri, hasikizi maneno yangu. Umar akamwita kijana barobaro, hasikizi maneno ya babake. Umar naye ni mtu tunamjua ni mkali sana. Umar akakasirika, akaanza kumwangalia mtoto. Kisha mtoto akamwambia Umar, nizaongea? Umar akamwambia naam, unaweza ongea. Akamwambia Umar, ya Umar, ya Amir almu'minin, ali haqqun ala abi, mimi niko na haki juu ya babangu. Umar akamwambia naam, laka haqqun ala abi, uko na haki juu ya babako. Kisha akamuuliza, ma haqi ala abi, haki yangu nini mimi juu ya babangu? Umar akamwambia, ayakhtara laka isman, akutolee jina mzuri, akuite jina mzuri. Ayakhtara laka umman, hakutafutie mama mzuri, akuchagulie mama mzuri. Si kila mwanamke anaoleka tu, si kila mwanamke anabebeka, kuna baadhi ya wanawake haoleki. Akamwambia ayakhtara laka umman, akuchagulie mama mzuri. Kisha akamwambia wa an yuallimaka shay'an min kitabillah, na akufundisha maneno au Qur'an, akufundisha Qur'ani. Kisha mtoto akamwambia Umar, lam yuallimani shay'an min kitabillah wa lam yakhtari li umman wa lam yakhtari li isman. Ewe Amir almu'minin, huyo babangu hakunichagulia mama mzuri, na wala hakunipatia jina mzuri, wala hakunifundisha Qur'an. Umar akakasirika, ambia Amir almu'minin, mimi jina langu naitwa Ju'la. Ju'la ni jina wadudu. Ajib.
Khamfasa.
Khamfasa ni jina,
Kizungu wanamuita beetle. Beetle.
jina katika majina ya wadudu.
Chakula chake ni mavi, hali chakula kingine.
Umar akashangaa, akasema mamangu ummi majusia ni ubadu nar, mamangu ni mwanamke majusia ambaye kwamba anaabudu moto, na hakunifundisha Qur'an. Umar akakasirika, akamwangalia mzee, akamwambia uqtahu qabla an yauqa, wewe umemharibu mtoto na akakuwa aq, wewe ukakuwa aq na ukakuwa mbaya kabla mtoto hajakuwa mbaya. Hiyo inatufundisha nini kisa? Mtoto atolewe jina mzuri, hachagulie mama mzuri na afundishwe Qur'an. Hapo umemaliza haki mtoto wako. Lakini wakati mtoto ufundishwe Qur'an wala hana jina mzuri, tunaita jina mbaya mbaya, eh? Kuna jina mbaya mbaya watu wanaitana, si jina ya Kiislamu. Wala mamake ni mama 24 hours amesimama kwa kioo, harusi, mazishi, sijui wapi, 24 hours akae huyo mama. Wewe umemchukua mama aina gani? Mwanamke aina gani huyo? Mwanamke ambaye kwamba wewe umesafiri uko nje anafanya kazi, lakini mwanamke ambaye amemwacha watoto ni mwanamke ambaye kwamba hasikii. 24 hours ni safari, mara harusi, mara taazia, mara kadha, mara 24 hours ako nje ya nyumba. Watoto wanalelewa na mtaa, kisha kesho baba akirudi anapata mtoto wake si mtoto tena, ni mtu ameoza. Lidhalika tunamwomba Mwenyezi Mungu Yani atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hiyo ni wasia juu ya wazazi, tuangalie watoto wetu namna tunawalea na namna tunawatunza, na hiyo itakuwa ni kitu ambaye kama itarudi kwetu sisi, na kesho tunamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya namna tumewalea. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.
Mimi wallahi sina faida. Na hivi ndivyo walivyokuwa wale ambao kwamba la dina lahu, hawana dini. Wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafanya biashara hii bisidqi. Kwa nini? Sidqi hadithi, kwa ukweli wa mazungumzo yake.